Mkuu wa mkoa yuko hapa, kwa hiyo ametusindikiza kuja kutukabidhi kwenu. Sasa mimi na ujumbe wangu tuwashukuru sana Manyara, tumekaa vizuri, tumefanya shughuli ya kuzima mwenge salama, shughuli ilikuwa nzuri sana, tunawashukuru sana, na nadhani mmeshakabidhiana wenyewe mkuu wa mkoa kwa mkuu wa mkoa. Haya, tunakushukuru sana ndugu zangu wa Singida. Sasa tunaanza ziara rasmi katika mkoa huu wa Singida, lakini tulikuwa nimefuatana na mawaziri wangu kadhaa wako hapa, na mawaziri watanisaidia kujibu yale ambayo tutayasikia kutoka kwenu. Lakini pamoja nao niko na viongozi wa mkoa huu na viongozi mbalimbali wa serikali. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza ziara, lakini mimi nataka niseme moja nililoliona nilipopita kwenye kampeni Singida, kilio kilikuwa kikubwa sana cha maji, lakini leo tumeambiwa tumefikia asilimia 70. Sasa miaka 2 iliyobakia tutafikia asilimia 85 kama tulivyowekezwa na ilani. Lakini nimeona kina mama warembo kweli, wanang'ara kweli, warembo na wanang'ara. Hii ni dalili kwamba maji yapo. Walikuwa wanapauka kwa sababu maji hakuna, na yale machache yanofuatwa mbali akifika baba anayasubiri, lakini leo wanang'aa kweli. Na wapongezeni sana, hongereni sana. Sasa nimtake mkuu wa mkoa kwa dakika 2 na mwenyekiti wa mkoa wa chama watufungulie njia, watuambie karibuni. Asanteni sana ndugu zangu, asante sana.
Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, sisi tukushukuru sana kuamua kuja Singida. Tunakukaribisha sana mkoani Singida. Mheshimiwa Rais, Singida iko salama. Mheshimiwa Rais, chama chako kiko salama sana Singida. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru. Kwetu sisi ujio wako ni sherehe. Na Mheshimiwa Rais, nadhani unazo taarifa, sisi tumekesha hapa tukikusubiri. Tunakesha kwa sababu ya furaha ya kazi kubwa uliyofanya ya maendeleo mkoani Singida. Sisi uliotuleta Singida, kazi yetu ndogo, kazi yetu ni kusimamia fedha ulizozileta. Mheshimiwa Rais, mwaka 2020/21 bajeti ya mkoa wa Singida ilikuwa bilioni 124. Mwaka 2021/22 ukafikisha bilioni 530. Uliongeza asilimia 327, haijapata kutokea. Mheshimiwa Rais, watu hawa wana furaha, na kwa sababu tunakukaribisha sasa Singida, tutaongea mengi huko tunakoenda, lakini tunakwenda kuongea furaha, tunakwenda kuongea kazi njema ulizozifanya. Sisi wenzako tunakuombea kila lenye heri. Karibu sana Singida, karibu sana mama yetu. Asanteni kunisikiliza.
Mulifona CCM oye! Mwaona mama waja. Sema mkuu wa mkoa, leo watu hawa wapo kwa ajili ya furaha, wamekuja kukuonyesha shukurani yao kwa mambo makubwa ambayo umeyafanya hasa katika mkoa wetu wa Singida. Salamu na ujumbe wa kuja kwako umeenea mkoa mzima. Watu wanaosherekea majumbani wapo na waliokuja kukesha hapa wapo. Zaidi ya ng'ombe 7 wameliwa usiku, asubuhi supu, kuku kwa ajili ya furaha tu mama. Mama Samia oye! Na sisi Chama cha Mapinduzi tunasimama kifua mbele kwa sababu mambo makubwa uliyoyasimamia miaka 2, hakika tunatembea kifua mbele. Juzi Mwenge wa Uhuru ulipita, watu walikuwa wanakuja ofisi za chama.
Wakiomba mwenge ukaone miradi kwenye kata zao, lakini muda ulikuwa mdogo. Hiyo ni kwa sababu ya mambo mengi uliyoyafanya. Mungu akubariki mama, tunakutia moyo. Karibu Singida, hapa ni kuku, CCM yajenga nchi, mbuzi na ng'ombe, miradi yote imekamilika mama. CCM oye! Ng'ara Mama Samia, ng'ara! Karibu sana mwenyekiti wetu wa chama.
Nakushukuru sana Mheshimiwa
Martha Moses Mlata
na Mheshimiwa Martha Mlata, mwenyekiti wa chama mkoa wa Singida. Tunawashukuru sana. Sasa ndugu zangu wa Singida Kaskazini, wa hapa Sangala, Sagara, haya hivyo hivyo, tunaomba sasa mturuhusu tuingie kwenye mkoa tuendelee na ziara. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Na jambo moja nataka kusahau jambo moja. Tumetangaziwa kwamba mvua za vuli mara hizi itakuwa kubwa kidogo. Sasa tunasali ziwe za kawaida ili zilete neema na baraka nchini. Lakini ikimpendeza Mungu kutupa kubwa kidogo, basi zisituletee athari. Niwaombe wananchi wote, kila mmoja kwa pale alipo, viongozi wote tusimamie, hasa wale walioko mabondeni, tuchukue hadhari zote ili maafa yasije yakatufika. Sawa ndugu zangu? Haya, nawashukuru sana, asanteni sana. Kina mama oye! Asante sana.